Wakazi wa Gichocho wadi ya Riabai eneo bunge la Kiambu wamelalamikia hali mbaya ya barabara moja inayounganisha Kirigiti na Ndumberi, huku akisema imekuwa kero kwao hususan msimu huu wa mvua. Wanadai kwamba barabara hiyo imetumika sana kufanikisha kampeni za wanasiasa wengi, ila inasahaulika pindi tu wanapoingia uongozini na kuwa mabosi.
Hapa ni Riabai, eneo bunge la Kiambu, wengi wakazi wakilalamikia barabara ya kutoka Kirigiti hadi Ndumberi, wakisema imekuwa kero kwao. Tuongee na baadhi ya watueleze matatizo ambao wanakubana nayo.
Tangu zamani hii barabara tulizaliwa tukijua itawekwa lami. Na hii barabara ndio inapigiwa kampeni. Shida yetu ni changamoto sana, hii barabara yetu itengenezwe. Tuko na kanisa iko hapa karibuni, kukinyesha watu waende kuomba, tunaombea nyumba. Watoto wakipelekewa shule chakula tap to it, asiendi. Gari ikikwama tunaita watu wa nyumba tusukume hiyo gari kutengenezwa barabara.
Na sasa sisi tuna shida kubwa sana na hii barabara yetu, kwa sababu the other day before kunyeshe walikuja wakalima wakatoa molam. Mkiangalia kwa hii side yote kuna molam ambayo imelala huko, kwa sababu walikuja wakalima wakaacha barabara ikiwa kama shamba. I wish wangelima barabara na wamwage molam, hatungekuwa na hii shida. On Friday tulikuwa na gari imekwama pale inapeleka chakula kule shuleni primary, tap to it. Tukaita watu tukalima hiyo barabara, tukatafuta mawe tukamwaga kwa barabara, ndio gari ipita, watoto wapelekewe chakula.
Hii barabara mnaona hapa si ati ni venye imekuwa mzuri. Sasa kama tuseme ikiweza sema ni kunyesha saa hii, mvua ianguke saa hii tu, mi nafunga kazi kwa sababu hii barabara hatuwezi pita. Hauwezi pitia, hakuna customer, hata customer mwenyewe utaogopa kubeba. Juu unaona ukiangusha customer wenyewe alafu akose kukulipa, hiyo ni noma. Alafu si ati tutateta ati nini, inabidi umeridhika. Sasa manzi gava bana, tukumbuke man, hii barabara mi kutoka nikiwa mdogo hivi imeishi kusemekana inatengenezwa inatengenezwa.
Hii barabara imeguza Ndumberi na imeguza Riabai. So okay, tunaomba kwa waheshimiwa wetu hawa, ule ambaye anaongea ni Gen Z. Waheshimiwa, tunaomba hii barabara tutengenezee bana, hii iko na challenge mingi kabisa. Kama juzi kuna, kama unavyoona, kuna nyumba huku zinajengwa karibu, hata kuna mashini ilikuwa iwekwe hapa hivi umize mtu kwa sababu ya matope. Watu wa pikipiki huku wanaanguka. Hata mtu akitaka kwenda kwa shamba asubuhi haezi enda. Hata mtoto wa shule akiamka asubuhi kwenda shuleni ni shida, labda lazima pia mzazi wake atoke ampeleke, unaona haezi jipeleka.
Tunataka tutengenezewa barabara ikuwe mzuri. Kama nagojeka mimi, gari ikuja inipeleka kwa hospitali. Kama duthi inakuja kipikipiki ikuja inisukue kunipeleka kwa hospitali. Kufika pale chini naanguka na ni mgonjwa. Tunataka tu maneno ya barabara, watutengenezee barabara, hakuna na maneno ingine. Mawasane na siasa. Sitaki siasa. Tunataka tu barabara.
Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.